Wivu hasi au negative envy, ambao wenyewe umejikita zaidi kutamani yule aliyefanikiwa aanguke au arudi nyuma, hata kama nafasi hiyo wewe hautaipata. Na aina hii ya wivu ndio ambayo iligundulika inayowaangusha wanawake wengi sana katika shughuli zao ambazo wanazifanya. Sasa swali la msingi linakuwa hivi, ni kwa nini watu wanakuwa na wivu mbaya? Kwa nini mtu anafika sehemu mpaka anakuwa na wivu mbaya juu ya mwingine, au anakuwa na ile wivu hasi ambayo tunaosema? Ziko sababu kadhaa, lakini sababu ya kwanza ni kujilinganisha na wengine ambao tunaamini tulianza nao, wengine tulisoma nao, wengine tulikuwa nao, wengine tulianza nao biashara pamoja, au wengine hata tulitangulia mbele yao. Tunapoona wanaanza kutuzidi kwa mafanikio, ndipo wivu mbaya unaanza kuibuka katika mioyo ya watu. Ilikuwa ndio sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba kuna watu ambao wanaona wengine hawastahili kuwa watu fulani au kupata vitu fulani. Yaani wao wamejitengenezea vigezo vyao wenyewe. Na hapa nazungumza maalum kabisa kwa wanawake, kwa sababu utafiti huu ulifanyika kwa wanawake. Kuna wanawake ambao wanaamini wao ndio wanastahili kuwa watu fulani, wanastahili kupata vitu fulani, wanastahili kufika sehemu fulani, wanastahili kutambulika kwenye maeneo fulani. Wanapoona mwingine ambaye kwa vigezo vyao hastahili, wanaanza kutengeneza wivu kinyume na yule mtu. Lakini jambo la tatu, wivu huu unatengenezwa pale mtu anapoona amejaribu kumharibia mwingine, kumchafua, kumsema vibaya, kumwangusha, lakini pamoja na yote aliyoyafanya, huyo mtu bado anazidi kusonga mbele. Hapo anaingia na wivu mbaya wa kusababisha unakuwa ni wivu hasi wa huyo mtu. Sababu ya nne ni kwamba wivu unatengenezwa watu wanapokuwa wanaona wenzao wana vitu ambavyo wao wanatamani kuwa navyo, lakini bado hawajavipata. Yaani mtu anatamani kuwa na kitu fulani, au anatamani kuwa na sifa fulani katika jamii, anatamani kuwa na nafasi fulani, lakini hicho kitu bado Mungu hajamjalia kukipata. Anapoona mwenzake anacho, badala ya kuwa na wivu mzuri wa kujifunza, anakuwa na wivu mbaya wa kutamani yule aliye nacho akikose, hata kama yeye hataweza kukipata. Ndio maana wakati mwingine mtu anaweza kukuchukia, ukatafuta sababu, ukajiuliza kwa nini ananichukia, ukatafuta kila sababu. Hakuna mahali mnagombana, hakuna mahali mlitukanana, lakini sababu mojawapo iliyogundulika ni kwamba wako wanawake wengi sana wanaochukia wanawake wenzao, si kwa sababu nyingine yote, ila kwa sababu wale wanaochukia wana vitu ambavyo wao wanatamani kuwa navyo, ila wao bado hawajawa navyo. Kitu kingine ambacho kiliangaliwa katika utafiti huu ni kwamba mtu mwenye wivu ana dalili gani? Kuna dalili ambazo ukiziona kwako wewe kama mwanamke au ukiziona kwa mwanamke mwingine zinaweza zikakuonyesha kwamba huyu mtu ana wivu ule hasi ambao tunaosema. Dalili ya kwanza, mtu yoyote ambaye ana wivu hasi huwa hafurahii mafanikio ya watu wengine. Hafurahii mafanikio ya watu wengine. Ni kama vile anaamini kwamba kufanikiwa kwa watu wengine kutamzuia yeye kufanikiwa, kitu ambacho sio kweli. Huwa napenda watu kuwatolea mfano. Sijui mara mwisho lini umesikia ndege zimegongana kule angani, lakini magari kila siku yanagongana. Njia nzuri na pekee ni wewe kupandisha viwango vyako. Ukiwa juu hautagombana na mtu. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni watu kutokufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Hawezi kufurahia mwenzake akifanikiwa, akitajwa, akisifiwa. Hawezi kufurahia yale mafanikio kama yanampa huzuni kwa namna fulani. Dalili ya pili ni kwamba mtu akisifiwa, mtu mwingine au mwanamke mwenzake akisifiwa, lazima atafute kitu ambacho kitachafua hicho anachosifiwa, au atafute kumuonyesha kwamba hakustahili kufanikiwa hicho. Kwa mtu akisemwa akasemwa, unajua huyu ni mfanyabiashara mkubwa, ni mwanamke amefanikiwa, anasema hamna, huyo ni kwa sababu ya mume wake, huyo ni kwa sababu amependelewa, huyo ni kwa sababu ya namna fulani. Lazima atafute sababu ya kuonyesha kwamba hastahili kusifiwa kile anachosifiwa. Ukiona mtu wa namna hiyo, hiyo ni dalili ya kwamba huyo mtu ana wivu, tena unamla taratibu ndani ya moyo wake. Dalili ya tatu ni kwamba mtu akiona mwenzake amefanikiwa anasifiwa, anapata kama maumivu fulani hivi ndani, ambako hata kama asemi lakini yeye mwenyewe anajua ana kama maumivu ndani kwa ndani. Inakuuma mtu akichukua tuzo, inakuuma. Kuna maumivu unayasikia. Unaona kama wewe peke yako ndio ulikuwa unastahili. Hiyo si dalili ya kitu kingine chochote, ni dalili ya wivu mbaya ambao hatutakiwi kuwa nao wanawake wa kanda ya Ziwa. Dalili ya nne ni kwamba ukipata fursa ya kumsema mtu vibaya, unaitumia vizuri sana kumchafua. Ukipata fursa mahali ambako unajua mwenyewe hakusikii, hakuoni, hata kuja kusikia, unamsema vibaya sana. Na wakati mwingine unasema kama vile ni story. Na watu wengine wanasema, wewe hujui tu huyu. Unazungumza unasema, lakini tumuombee tu Mungu. Kumbe ni nia ya wewe kufikisha ujumbe mbaya na kueneza sifa mbaya. Hamuombi wala mfanyi nini, kikubwa ilikuwa unataka ulete zile sifa mbaya. Ukiona unapenda kuzungumza mabaya ya wengine, hasa wanapokuwa wamesifiwa. Ukisikia mwenzako tukasifiwa, unasema sawa, lakini nyinyi kuna mambo hamyajui, unaanza kumchafua tena. Hapo manake wewe una wivu, unakula ndani kwa ndani. Dalili nyingine ni kwamba unakuwa unatamani anguko lao. Ukisikia habari mbaya au anguko lao, wameshuka, wamepigika, mambo yanaenda vibaya, kuna kafuraha fulani unakapata, na hizo habari utazishare vizuri kwenye magrupu kwa nguvu zote. Na wakati mwingine sasa, jamani tujifunze kwa wengine, lakini sio kwamba unataka tujifunze, unataka tuone jinsi ambavyo mambo yamemwendea vibaya. Hizo zote ni dalili za mtu ambaye ana wivu mbaya, mwanamke ambaye hatutaki awe katikati ya wanawake walioko kanda ya Ziwa. Naamini hapa hawapo watu wa namna hiyo. Sasa wivu una athari zake. Wivu wa namna hii kuna athari zifuatazo, kwa sababu kuna wengine wanaweza kumuonea mtu wivu akaona kama ni kitu cha kawaida tu, lakini kuna athari ambazo zinaweza zikakuletea madhara makubwa sana kwenye kuelekea kutimiza malengo ulionayo kama mwanamke. Athari ya kwanza, imegundulika kwamba wivu ndio unaongoza kwa kuleta stress kwenye maisha ya wanawake. Kuna watu mko hapa, stress pekee mlizonazo si kwa sababu nyingine yote, kinachokutesa ni ufurahii mafanikio ya mwenzako. Ukimuona unakunja sura, tunakuona ni mtu mzima sana, kumbe bado ni mdogo kabisa, ila wivu unakuzeesha. Hii ni athari ambayo watu wengi wameipata. Na wako wengi ambao wanapata magonjwa ya moyo sio kwa sababu nyingine yoyote, ni wivu tu.